Wawakilishi wa Tanzania, klabu ya soka ya Young Africans, kesho wanakwenda kushuka dimbani wakicheza mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Club Africain kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amezungumza maandalizi yao kama Young Africans katika kuhakikisha wanakwenda kupata matokeo siku ya kesho, watengeneze mtaji mzuri zaidi kama wanapoelekea ugenini, basi kuwe kuna nafasi nzuri ya wao kuwa na mtaji ambao unaweza kuwafanya kutanguliza mguu mmoja ndani wa mashindano ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Zaidi Ali Shabani Kamwe amepata nafasi ya kuzungumza katika sehemu ya maandalizi yao kuelekea mchezo wao wa kesho.
Maandalizi yanakwenda vizuri, hatuwezi kusema tumefika 100% ya maandalizi kwa sababu bado mchezo haujachezwa. Kwa hiyo so far tuna asilimia kama 85 za maandalizi kwa maana ya logistics za mchezo wenyewe, lakini kwa maana ya kambi ya timu imeripoti leo kambini na amefanyika mazoezi jioni ya leo kwa maana ya wachezaji kufanya check up ya miili yao, kuona athari ambazo wamezipata kama kwenye mchezo wa Geita, kama kuna athari yoyote, na mara daktari atoa ripoti yake. Lakini mazoezi yameendelea kwa ujumla. Kwa hiyo timu inaandaliwa vizuri na naamini inshallah kufikia Jumatano tutakuwa na wachezaji wetu wote wakiwa fit na watakwenda kupambania furaha ya mashabiki wa Young Africans. Wao naamini wanajiandaa wakijua wanacheza na kinara wa ligi ya hapa Tanzania, wakijua wanacheza na klabu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi hapa Tanzania, wanajua wanacheza na klabu ambayo inamiliki wachezaji wenye quality kubwa, lakini pia wanajua wanacheza na klabu ambayo imekwenda michezo 45 bila kufungwa. That's a record. Kwa hiyo wakiwa wanajiandaa na vitu vyote hivyo kwa pamoja. Lakini pia sisi tunajua ni klabu kongwe, Club Africain, na tunajua ina sura mbili kwenye michuano hii. Ina sura yake ya ugenini na ina sura yake ya nyumbani. Wakija ugenini watu wengi wanaona hawafanyi vizuri, lakini ukifuatilia huwa wanapata suluhu au wanapoteza kwa magoli machache wakiwa ugenini, ndio wanakwenda kufanya vizuri wakiwa kwao. Kwa hiyo sisi tumeweka yote hayo kwenye kapu moja kwa maana ya kuchukua tahadhari, na tunaamini kwenye hii michuano ya Afrika ili uweze kufanya vizuri, kwa maana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, fakta ya kucheza vizuri nyumbani na kushinda kwa ushindi wa mkubwa ni fakta ya msingi sana. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo Jumatano, nguvu zetu, akili zetu, mawazo yetu tukiweka hapo, tukimwamini Mwenyezi Mungu kwamba atatuongoza kuperform vizuri na kupata ushindi mkubwa. Wachezaji wako tayari, benchi la ufundi liko tayari, viongozi tuko tayari, na ninaamini mashabiki na wanachama wa Young Africans wako tayari kuja Benjamin Mkapa kuisupport timu yao na kuhakikisha inafuzu kwenye hatua hii.
Ali Shabani Kamwe, ofisa habari wa klabu ya Young Africans, akizungumza maandalizi ya wao kama uongozi, wachezaji, benchi la ufundi kuelekea mchezo wao dhidi ya Club Africain mkondo wa kwanza kuwania hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumefanya mazungumzo na Mwalimu Khamis, huyu ni kocha mkuu wa klabu ya Kipanga ya Zanzibar. Hawa Kipanga walipigwa nyundo, walifungwa 7-0 dhidi ya Club Africain ugenini, walipata sare tasa pale Zanzibar. Mwisho wa siku kwenda kukutana na kitasa cha bao 7-0 ugenini kule mjini Tunis nchini Tunisia. Ni maeneo gani mwalimu Young Africans ama benchi la ufundi wanapaswa kuyafanyia kazi zaidi ili walau kuweza kutengeneza uwiano wa ushindi, pamoja na kwamba tunafahamu hii klabu ina sura mbili, utamaduni wa kucheza ugenini na nyumbani ni vitu viwili tofauti?
Ni kweli, nashukuru kwanza ndugu mwandishi na mtangazaji, nashukuru kwa hilo, asante sana. Nashukuru Mungu tumefika majumbani salama, tumesafiri, tumeenda na timu. Kwenye mechi yetu na Club Africain ya Tunisia, matokeo ndio kama ulivyosikia, tumepoteza kwa goli 7. Na technically kwamba tumefungwa kutokana na kwanza ukosefu wa uzoefu, changa wa wachezaji wetu, mazingira halisi ya pale na ubora wa ile timu ambayo tumecheza nao, tukiri wazi kwamba wale ni bora zaidi yetu na wako mbali. Kwa hiyo nimesikia kwamba Young Africans wamepangwa tunafuata kukabiliana nao. Si kwamba ni timu nzuri ambayo Yanga hawezi kuwafunga, lakini kuna mambo yafuatayo yanatakiwa yazingatiwe ili kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukapita kama Tanzania katika nafasi hiyo. Si timu ambayo kwamba haiwezi kufungika, bali kiufundi ni kwamba kuna maeneo ambayo Yanga anatakiwa na tahadhari sana ili kuweza kuyafanyia kazi, kuona jinsi gani anaweza kupata matokeo.
Na ni maeneo gani hayo mwalimu pengine ambayo Young Africans anapaswa kuyafanyia kazi na ili kwa faida yake kuweza kupata matokeo?
Unajua Yanga ni timu kubwa na ina watu weledi na walimu wako vizuri.
Kwa hiyo unapomweleza kitu basi inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi, kwa sababu wao ni wana elimu zaidi yetu sisi, sisi ni wadogo, wao ni wakubwa, na vizuri sana kujifunza kutoka kwao. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tukiwaeleza basi inakuwa ni tahadhari, kwa hiyo ni vizuri zaidi kuchukua tahadhari. Kwa mwalimu, kwa upande wa mwalimu nitaongelea wale jamaa tumia mfumo wa 352 kwa sababu yeye ni mkubwa na ana elimu kubwa na ni mzoefu kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mfumo huo yeye anajua jinsi gani ya kuwa counter. Si kama wana wachezaji wazuri zaidi ya Yanga, hapana, isipokuwa wale wako makini na wanatumia tu huo mfumo wa 352 ambao sisi tuliweza ku counter tukiwa nyumbani, lakini tulipoenda kule tuna changamoto zaidi kwa sababu walikuwa na wachezaji bora zaidi, waliwaongeza. Kwa hiyo walituzidi, of course walituzidi. Kwa hiyo eneo la midfield walikuwa bora zaidi kwa sababu walikuwa na viungo watano, kwa hiyo walituzidi kwenye eneo hapo, alafu wote walikuwa ni weledi na wazuri sana kufikisha mipira kwenye nafasi ya ushambuliaji kwa haraka. Kwa hiyo kitu ambacho kilituathiri zaidi yani, kwa sababu magoli mengi wametufunga kupitia eneo la katikati, sio pembeni.
Kwa hiyo kwa tathmini yako mwalimu, unaona kabisa kuna nafasi pia kama Young Africans wakifanya kazi maeneo ambayo umeainisha ya wao kuweza walau kuangalia namna ambavyo wanaweza wakavuna matokeo ya michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini.
Kweli kweli nafasi ipo na wanaweza kufanya vizuri tena sana, na mimi nawapa nafasi kubwa kwa sababu nasema, narudia tena, sio kwamba klabu kubwa sana ambayo inaweza kwamba ikatutisha kwamba kwa mashindano, isipokuwa tu tuwe makini na tahadhari, tusijiachie sana kusema kwamba ni klabu ndogo, hapana, sababu wenzetu wana mipango all in all, wenzetu wamewekeza kikubwa mbali na wadhamini wao, lakini wadau tu wenyewe, washabiki wao wameweka karibu dola 300,000 kwenye timu ili kuona jinsi gani timu yao inafanya vizuri, kwa sababu hii sio timu kubwa sana pale Tunisia, isipokuwa sisi tumefika bado tumeambiwa hii sio klabu bora ukilinganisha na Etoile du Sahel pamoja na Esperance ambao jana yake kabla mechi yetu sisi walicheza na kupata matokeo goli 1-0 katika uwanja huo, isipokuwa tu kwamba tuingie kwa tahadhari na kujua haya ni mashindano, chochote inaweza kutokezea, lakini Yanga wakiwa na mipango thabiti nje ya uwanja na wakiwa na mipango thabiti ndani ya uwanja na umakini wa wachezaji pamoja na usikivu kutoka kwa walimu na uweledi na vile vile kuwa makini, basi mechi inaweza ikawa upande wetu Tanzania kama Tanzania, na nawapa nafasi Yanga ya kusonga mbele kama wakiwa makini lakini na usikivu, isipokuwa tu na tahadhari kubwa kwamba wasijiachie sana, kwa sababu kinachotakiwa ni mechi kuimaliza wakiwa uwanja wa nyumbani kabla ya kwenda away. Mechi imalizike nyumbani kabisa, ni matokeo pale nyumbani, na wale jamaa wanalazimisha kwamba nyumbani wapate matokeo, lakini ugenini wapate matokeo. Sasa tukiwa weza kuwazuia wasipate matokeo ugenini, basi kwenda kwao inakuwa rahisi sana.
Mazungumzo maalum hayo na kocha Kipanga akiwatahadharisha wananchi kuelekea mchezo wao dhidi ya Club Africain.